Kwa jina naitwa Raymond Paul Kanegene, ni afisa programu mwandamizi kutoka hapa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo siku ya tarehe 26 mwezi wa sita tunaadhimisha siku ya kupinga mateso, na siku hii kitaalam tunaitwa siku ya kujumuika na wahanga au waathirika wa mateso duniani. Siku hii ni siku ya muhimu sana katika harakati za kutetea haki za binadamu kwa kuwa watu wengi au wahanga wa mateso haya, kwanza kihistoria, ni wale watu ambao walikuwa wana maoni kinzani au ni watu ambao walikuwa wanakosoa kosoa kwenye kila jambo. Lakini pia kuna wanajeshi ambao walikuwa kwenda kupigana kwenye vita huko kwao, sasa wakikamatwa na lile jeshi la upande wa pili, basi wanafanyiwa vitendo vya mateso. Hivyo basi siku hii ni siku ya muhimu sana, na tunaungana na jumuiya ya kimataifa kuweza kuadhimisha siku hii kwa kupinga mateso yote, kwa kuwa mateso yanatweza utu wa binadamu. Lakini pia pamoja na hayo sasa, jumuiya ya kimataifa kupitia tamko la ulimwengu la haki za binadamu la mwaka 1948, tamko hili katika ibara yake ya 5 imeweka wazi kabisa kwa kukemea au kwa kudhibiti na kukataza kabisa vitendo vyote ambavyo vinapelekea mateso. Lakini pia kuna mkataba kabisa wa kimataifa dhidi ya kupinga vitendo vyote vinavyotweza utu wa mtu pamoja na mateso. Mkataba huu ni wa mwaka 1987. Ikumbuke kwamba harakati ya kutengeneza huu mkataba imeanza muda mrefu kama nilivyosema, kupitia baada ya kutokea hivyo vitendo hivyo tangia mwaka 1984 na kabla ya hapo, basi kulikuwa kuna hiyo harakati. Lakini ndani ya nchi yetu hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba yetu ya mwaka 1977 ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 katika sema kwenye aya au paragraph E, nayo pia inakataza vitendo vyote ambavyo ni vya mateso, vya kikatili na ambavyo vinatweza utu wa mtu. Changamoto tuliokuwa nayo ya kisheria, bado nchi yetu haijaridhia mkataba huu wa mwaka 1987, huu mkataba unaopinga adhabu zote ambazo zinatweza utu wa mtu, bado haijaridhia. Lakini pia kuna mkataba mwingine, sema mkataba wa niongeza ya pili ya mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na za kisiasa mwaka 1966, nao pia unaweka makatazo hayo. Na zaidi sasa, kwa umuhimu wa siku ya leo, pia tunatumia fursa hii kupingana na adhabu ya kifo, kwa sababu adhabu ya kifo ni mojawapo ya adhabu ambazo kwanza ziko katika hiyo tafsiri ya mateso, lakini pia inatweza utu wa mtu. Hivyo tunatoa wito kwa serikali yetu kuweza kufuta adhabu ya kifo, kwa kuwa bado ndani ya sheria zetu adhabu ya kifo inatambulika. Na kizingatia siku hii ya leo na kuwa watu wengi wanahukumiwa na hiyo adhabu ya kifo, basi ni miongoni mwa waathirika wa hayo madhara ya mateso. Na leo siku ya tarehe 26 ndiyo sasa jumuiya ya kimataifa imeona kila tarehe 26 mwezi wa sita kuweza kuwa na siku maalum au kipekee kuweza kuadhimisha siku hiyo ya kupinga mateso. Na hayo mateso zaidi ni kwa wale wahanga, sababu tunafahamu kwamba kuna mateso yanakwenda moja kwa moja kwa hao wahanga, lakini pia kuna familia za hao wahanga. Na hii familia, kumbuka, kuna watoto, kuna wazee na kuna wategemezi wengine wanaathirika kwa sababu tu yule mtu ambao alikuwa anamtegemea amepitia katika adhabu hii ya mateso. Na mateso haya yanapelekea vifo, sio vifo tu, yanapelekea ulemavu. Kuna ulemavu wa kudumu na ule wa muda mfupi, lakini pia kuna matatizo ya kisaikolojia ambayo watu hawa wanakuwa wanayapitia. Hivyo tunaona sasa tunakuwa na jamii ambayo ya kwanza kabisa Ule ulinzi wa haki zao nyingine zitakuwa zimeathirika kwa sababu tu yule mtegemezi wao amekuwa muhanga wa mateso haya ambayo imeyapitia. Hivyo tunatoa wito kwa serikali yetu kuweza kuridhia mkataba wa kimataifa ambao unapinga na kutweza utu wa mtu kwa hizo adhabu za mateso, lakini pia kufuta adhabu ya kifo kwa kuridhia ule mkataba wa nyongeza ya pili ya mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na za kisiasa. Na tuendelee sasa kuendana na katiba yetu kama ilivyojieleza vizuri kabisa katika ile ibara ya 13, ibara ndogo ya 6 kipengele cha E. Asante.